Yes, ebana, ni leo tena DVP Studio bwana, tuko maeneo haya hapa hivi ni Lomgasa. Kama unavyoona watu ni wengi kweli kweli na sura kama unavyoziona zina simanzi na majonzi. Jambo kubwa ni kwamba watu hawa hapa bwana wamekuja msibani hapa. Ndugu mwenzetu, mpendwa mwenzetu ametutangulia mbele za na mbele yako hapa karibu baba hapa tuzungumze mawili matatu. Na mbele yako hapa tunaye kiongozi ambaye pia amekuwa akifanya kazi na aliyekuwa mchungaji ambaye sasa ni marehemu. Atatuambia mawili matatu kwa wewe ambaye bado upo hai, uweke njia zako salama, kwa sababu jambo hili halina muda wala saa. Jitambulishe kwa majina yako, lakini pia utatuambia wewe ulikuwa unahudumu kama nani na taarifa hii wewe umechukuliaje?
Asante. Kwa majina anaitwa Yudas Madunya. Nimeguswa kwanza na tukio kubwa, tukio la kushtua katika msiba wa mchungaji wetu, Mchungaji Eliakimu Chikundi. Taarifa hizi nimezipokea kwa mshtuko mkubwa sana, lakini yote kwa yote ni mapenzi ya Mungu, kwa hiyo hatuna la kufanya, yote tunamwachia Mungu. Na kwa ufupi ni kwamba mtumishi wa Mungu amekuwa ni mtumishi wa watu, na ndiyo maana hata inaonyesha hata kwenye msiba wake kwamba uwepo wa watu wengi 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 sana, unavyoona viwanja vilivyofurika ni kwa ajili ya upendo waliokuwa wakionyesha kwa kanisa, kwa jamii, kwa ndugu, jamaa na majirani. Ndio maana unaona msiba huu umekuwa ni msiba mkubwa sana, msiba mkubwa sana ambao kiasi kwamba siwezi kuelezea, kama unavyoona mambo yanavyokuwa yakiendelea.
Yes, ebana, kama ulivyosikia mambo yamekuwa kama hivyo. Tuko msibani hapa kwa aliyekuwa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa la Pentecost Evangel Mission, yani PEM, na safari yake imeishia hapa. Na mbele yako hapa kama ulivyomsikiliza mtumishi wa Mungu, wewe kama bado upo hai, jaribu kuishi maisha yale ambayo yanampendeza Mungu. Haujui siku wala saa, au sio bwana? Unaweza kuonekana ni mjanja sana mbele za watu, ukaonekana unajeuri sana, lakini kumbe haujui mwisho wako ni lini. Lakini pia hapa mbele yako ninaye kiongozi pia ambaye amekuwa naye mtumishi wa Mungu ambaye leo imekuwa safari yake ya mwisho, naye pia anaweza akatuambia mawili matatu. Unajua kwenye kifo kuna mambo ya msingi ya kujifunza, sio tu kulia, lakini kuna mambo ambayo wewe ambaye bado upo hai unapaswa kujifunza sana. Mtumishi wa Mungu, kwanza utajitambulisha kwa majina yako, lakini pia utuambie ambao bado sasa tuko hai. Sasa lika la vijana wanaosema bado tunakula ujana, tunasahau kuwa kifo kipo. Karibu sana.
Asante. Majina yangu naitwa Matias Charles Mgosha. Ni kwamba tumekuwa na mzee wetu hapa ambaye ni mchungaji wetu. Kimsingi kwamba mzee amekuwa na hali ambayo ina uadilifu, hali ambayo ina uaminifu. Mzee wetu tunaweza kusema kabisa kwamba ameturithisha sisi wanawe, watoto wake, hali ya kuwa na ile hali ya uaminifu, ni wema. Na mara zote mzee wetu amekuwa anatukumbusha sana katika hizo habari za namna jinsi ya kuishi na jamii, kwa maana sehemu ya kanisa ni sehemu ya jamii inayojali. Kwa hiyo kama sehemu inayojali, kimsingi ni kwamba na sisi tunajitahidi kwa namna yote kama kanisa wakati wowote kuwafikia watu, na hasa zaidi watu ambao hawajamwamini Yesu. Hicho ndio kikubwa mzee wetu amekuwa anatukumbusha mara zote, tuwafikie watu ambao wamekwisha kumwacha Yesu, wamrudie Yesu.
Sawa sawa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo anaweza kaelezea, lakini ni mambo mengi kweli kweli ambayo akianza kuelezea mambo mema ambayo mtumishi wa Mungu aliyetangulia ameyafanya, hatuwezi tukamaliza. Lakini kwa kumalizia sana, ni jambo gani wewe utaendelea kulikumbuka daima ambalo kimsingi unasema kwa kweli katika hili sitamsahau baba yangu mchungaji, japokuwa ametangulia mbele za haki?
Asante sana. Zikimbieni tamaa za ujanani. Kwa hiyo hilo cho kikubwa sana naweza nikamkumbuka.
Yes, ebana, anakumbuka jambo hilo, alikuwa akiaswa sana, lakini pia mchungaji amekuwa ni mtu wa kushauriwa pia, japo na umri wake, lakini alikuwa yuko tayari kushauriwa na lika lolote. Ni mambo ambayo
Mungu ni yule yule wa majira yote. Alikuwa na Mungu, ametumika naye, amemaliza naye. Amen. Kwa hiyo niombeni sana, muwe na amani. Vifo vipo na kila kifo kina sababu. Acha, kwa sababu Mungu alikubali iwe hivyo, nasi tumepokea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa haya machache niseme, Baba Askofu Kanisa hili limekuwa mchango mkubwa kuamsha na kutia moyo makanisa mengine. Wachungaji wachache sana ambao wanaweza wakafanya hivyo. Kanisa hili lilitoa vyombo vya mahali hapa kuhubiri mkutano. Kila mwezi tulihubiri mkutano siku 3 kwa kanisa lolote lenye uwezo wowote, hata wa chini, tulifanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa kweli, kwa hilo niseme Mungu aendelee kumbariki mtumishi wa Mungu aliyetangulia, awabariki wazee wa kanisa wa mahali hapa na wabariki waumini wote. Tuseme amina.
Tarehe 26 Jumanne saa 11 nilipopokea simu ambayo kidogo ilinistua sana, kwamba simu ilipigwa kwa jirani yetu Method Makunga, simu ya kwanza kabisa kupitia simu namba ya baba, kwamba ni nani yako mwenye simu hii? Kasema mimi ni jirani yake, hapo amepata ajali, wasiana wanaohusika, wewe uje. Baadaye kidogo simu ikapigwa kwangu, nilipopokea namba nimeisevu baba. Nilipopokea kasema mimi ni polisi, niko kituo cha Uyovu Runzewe. Kama ni baba yako kabisa umezaliwa na yeye? Ndiyo. Walikuwa safari? Ndiyo, walikuwa Nyakanazi. Ni wangapi? Wawili. Wote wamepata ajali, hawawezi kuzungumza, wamezimia. Njoo ufanye haraka. Kampigia mdogo wangu Vedasto, simu yake alikuwa ameacha chaji, hatukupata mawasiliano vizuri. Nikampigia mdogo wangu Eliudi, tukaanza safari ya kwenda, lakini moyo uliruka sana. Tumekuwa na mambo mengi kwa ndani ya siku hizo hadi kufika leo. Bwana tuanitie nguvu na tutie nguvu familia na waombolezaji wote. Ni mengi nilianza kutafakari, nikaanza kupata picha, kwa sababu mimi pia niko kwenye huduma ya maombi. Nikawa naletewa kama vitu vingi kwamba kumbe mzee kuna wakati alikuwa anatuaga, ila sisi hatukujua. Mungu alikuwa na mafumbo mengi. Nikaangalia huduma ya ushirika wa meza ya Bwana aliyoshirikisha, ni pastor amekuwa akishirikisha kwenye huduma kama ulivyosikia wadhifa wake unasemwa. Ushirika wa mwisho aliotushirikisha hapa kanisani haujawahi kutokea tangu awe pastor, ukawa wa kipekee. Na aliongea maneno ambayo nayakumbuka, akataa kutoa machozi, akaishika maiki akaituliza, akasema nilipokuwa Arusha nasoma kwenye mafundisho, kuna karatasi ziliwekwa chini, washirika wanaweza kukumbuka kwa hilo. Hiyo picha nikawa naletewa siku hiyo, nimelala sasa, nimekuta baba amefariki ule usiku wa tarehe 26. Kawa naona ile hali kwamba kumbe alikuwa anaaga mzee. Akasema nitapeleka wapi kama kuna watu wanakimbiaga ushirika? Alifundisha lile neno, kanisa waliguswa, walishiriki wote, tofauti na ibada zote za ushirika, na hakushirikisha tulivyokuwa tumezoea kupelekewa mwili tumekaa kule. Alisema wote leo mtanyanyuka, wazee wa kanisa njoni mbele. Wote kanisa tulinyanyuka kumfuata alipo. Kwa hiyo ilikuwa ni mpya kabisa, kumbe ndo alikuwa anatuaga mzee kwa namna ile. Nikaangalia tena wiki ya mwisho ya mafundisho yake aliyohubiri. Mafundisho ya mwisho aliyotuhubiri kwa kanisa nikayaletewa yote na yakumbuka. Hajawahi kuhubiri yeye kiinjilisti, anafundisha kiwalimu. Sisi wainjilisti tunahoga tunahubiri tunasema tumenawa, tumefanyaje? Ila alizungumza tu akasema alizungumza swala la mavazi kwamba kuna mavazi watu wamekuwa yamehubiriwa sana, lakini watu wameng'ang'ana kuyavaa. Mimi siwezi nikamzuia mtu achague, mwenye suruali, mwenye kuvaa kimini, aifate dunia. Ila kimandiko akasema yanakataa mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanamume. Haya ni maandiko yanatoka kwa Bwana. Akasema kitu kama hicho kwamba ni maandiko ya Bwana. Mimi nataka nisije nikawa kwamba sikuambia, leo nanawa juu yenu. Washirika wanaweza kukumbuka hiyo kauli. Akairudia, leo mwenye kuvaa mavazi kama hayo avae, mimi nimenawa. Waga tunaenda kuzungumza naye, wakati mwingine tunakuwa naye usiku, lakini nilikuwa na siku kama 4-5 sijafika kwa baba.
Akaona kumbe aanze kuzungumza na mimi kipindi ibada inaendelea, maana tayari sasa nakaa madhabahuni. Tumekaa pale ibadani, kuna vitu alianza kuniambia, kijana wangu, wakati tu vipindi kwaya inaimba hatujaingia kwenye neno, kijana wangu, una mpango wa kusomea Biblia? Kaanza kuniambia vitu vya kiroho kwamba atakiwa ende shule, na akaanza kuniambia shule zilivyo. Kuna shule ya Arusha kule haina gharama lakini ina mateso. Kuna za kulipia zipo Mwanza za namna gani, anza na diploma. Kuna vitu ananiambia kama vile ananiuliza swali, kwani wewe unaonaje kusoma Biblia? Nikasema huo mpango baba ninao, kwa sababu niko kwenye utumishi, mpango upo, jitahidi ufanye hivyo. Kwa hiyo kuna vitu siwezi nikavieleza sana, lakini kadri ibada ilivyokuwa inaendelea, mimi nilikuwa napiga mazungumzo na baba, ikawa ni tofauti. Nikikaa madhabahuni waga tunatulia kuisikiliza ibada, lakini tukawa kwenye mazungumzo tunaongea. Kwa nini aliongea vitu vile nikafikia hajawahi kutokea, lakini ibada inaendelea, kuna vitu ananiambia na anavyoniambia vilikuwa ni vya kiroho. Nikawa napata machozi usiku huo nafikiria hayo. Kwa hiyo ni mengi ambayo naangalia. Mwaka huu tumekuwa na mkutano wa kitaifa uliofanyika Mwanza, na watumishi wa Mungu zili wa huduma yetu ya PEM wapo asilimia kubwa. Kwa mwaka huu umefanyika ushirika wa meza ya Bwana hapo Mwanza, na tulitangaziwa na katibu mkuu wa shirika kwamba Jumapili asubuhi kabla ya ibada tutaanza na ushirika. Atakayeshirikisha atakuwa ni askofu mkuu, askofu mwangalizi wa huduma yetu. Lakini kipekee na yenyewe hiyo picha nikaletewa, askofu aliposimama akampa yeye. Walikuwepo wengi katika huduma hiyo wanaoifanya, lakini ikafanyika, nikaanza kuifikiria, haijawahi kufanyika. Tumekuwa tukienda mikutano mingi kule, huyu naye aliyepewa imetangaza huyu. Kwa hiyo kuna vitu alitengenezewa yeye, akawa anasimama kwa mwaka huu, na maneno yake leo kana zungumza, nikaanza kuyatafakari. Mengi yalikuwa yanatuaga, lakini sikujua. Ndio nikaanza kuyaangalia kwenye mlolongo na kuyacheki, nikaona baba alikuwa anaaga. Naamini mzee ameondoka safari iliyo njema. Naamini hilo. Ni mengi ambayo ningeyazungumza, lakini kwa jinsi ambavyo mimi katika utumishi na ambavyo amekaa. Ijumaa alitoka Mwanza, alikuwa Mwanza, alivyosema askofu akawasalimia, alikuwa ni mgonjwa na alikuwa masomoni kule. Alipofika, sisi tuna timu ya maombi. Ijumaa waga tunakesha hapa, tulikesha maombi ya masaa 28 kwenye timu ya maombi hiyo. Ijumaa alipofika, Jumamosi tunafuturu asubuhi, tunaamka asubuhi saa 11 kamili na amechoka. Alikuja hapa kanisani, tukapata uji, tukafuturu naye, na hata wana maombi alituombea na penyewe kwa tofauti. Yani vitu vyote alivyokuwa zamani kwa vitu ambavyo amehitimisha vimekuwa na muundo mpya. Sasa tungejua mapema kwamba kwa nini yani hakuwa vile, anakuja na design. Wana maombi nao nadhani nawapa tu picha, nadhani wote tunatumika pamoja hapa. Wana maombi muone, tangu tumetumika mlishawahi kufuturu na akaja amechoka, lakini akaja. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa anaingia kuaga, ila hatupewi moja kwa moja kwamba yeye ameshamaliza safari anaondoka. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi amefanya. Naombe tu kwa yale mema ambayo mengi ametuelekeza. Mungu wetu yupo, hajatuacha, na naamini atatufuta machozi na atatupa faraja. Tunaamini kupitia yeye Bwana. Baada ya kusema hayo, nisome historia ya mzee wetu, historia fupi ya marehemu baba yangu mzee Eliakimu Chikundi Kanuntu. Ni tarehe 30 leo mwezi wa 8 mwaka 2025. Kuzaliwa. Eliakimu Chikundi Kanuntu alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1959 katika kijiji cha Mbabani, wilaya ya Geita. Kipindi hicho mkoa alikuwa ni Mwanza, mkoa wa Mwanza. Eliakimu Chikundi Kanuntu alikuwa ni mtoto wa pili kati ya watoto watano ambao wa kiume ni wawili na wa kike ni watatu katika familia ya mzee Chikundi Kanuntu. Makazi. Wazazi wake waliishi katika kijiji cha Mbabani na hatimaye kuhamia kijiji cha Lwamgasa mwaka 1969. Elimu. Eliakimu Chikundi Kanuntu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mpomvu iliyopo katika wilaya ya Geita mkoani Mwanza. Kwa sasa hivi ni mkoa wa Geita. Alianza mwaka 1969 hadi mwaka 1972 ambapo alihitimu darasa la 4. Ikiwa kuoa mwaka 1979 na kupata watoto wanane, wa kiume ni 4 na wa kike ni 4. Eliakimu Chikundi Kanuntu akiwa katika kijiji cha Lwamgasa alikuwa akijishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini pamoja na kilimo. Imani. Eliakimu Chikundi Kanuntu alimpokea Yesu tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1995 na kubatizwa tarehe 3 mwezi wa 4 1995 katika kanisa la Pentekoste Evangel Mission. Eliakimu Chikundi Kanuntu aliteuliwa kuwa katibu wa kanisa mnamo mwaka 2007 hadi 2012 kuwa mchungaji wa Pentekoste ya Lwamgasa na alihudumu katika utumishi huo mpaka mwaka 2022 alipoteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Geita. Amehudumu katika nafasi hiyo mpaka umauti unamfika. Elimu ya dini. Eliakimu Chikundi Kanuntu amefanikiwa kupata elimu ya dini katika vyuo mbalimbali. Mnamo mwaka 2008 hadi 2009 alihitimu elimu ya diploma ya chuo cha uinjilisti Sakila, Arusha, Tanzania. Mnamo mwezi wa 5 mwaka 2025 alianza mafunzo ya uongozi ya kiutawala kiaskofu katika chuo cha Loa College International Mwanza mpaka umauti umemfika akiwa anaendelea na masomo hayo. Marehemu Eliakimu Chikundi Kanuntu ameacha watoto 6, wa kiume 4 na wa kike 2. Marehemu ameacha pia mjane mmoja. Marehemu ameacha wajukuu 28 pamoja na vitukuu 4. Hivyo marehemu Eliakimu Chikundi Kanuntu Mungu amembariki kuishi hadi umri wa miaka 66. Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote alichompatia marehemu Eliakimu Chikundi Kanuntu cha uhai wake. Familia, tunatoa shukrani za dhati kwa kanisa kwa heshima na sisi, kwa heshima kushirikiana sisi bega kwa bega tangu mwanzo wa tukio hili mpaka leo. Tunaona ushirikiano wenu. Pia tunawashukuru watu mbalimbali wote walioshiriki kwa michango yao na kwa maombi yao. Hatuna cha kuwalipa. Mungu Baba awabariki. Mwisho, Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.